Bara la Afrika limepitia historia ndefu ya ukoloni, mapambano ya ukombozi na siasa za muungano. Katika safari hiyo, baadhi ya nchi zilizokuwa taifa moja zilijikuta zikigawanyika na kuwa mataifa mawili au zaidi kutokana na sababu mbalimbali za kisiasa, kiutawala na kijamii. Hii ni orodha ya nchi zilizokuwa pamoja ila zikajitenga. Kwa miongo mingi kabla ya uhuru, Sudani ilikuwa koloni la Uingereza na Misri kwa utawala wa pamoja Anglo-Egyptian Sudan. Baada ya kujipatia uhuru mwaka 1956, nchi nzima iliendelea kama Sudani moja. Sudani iliishi kama taifa moja. Hata hivyo, migongano ya kisiasa, kidini na kikabila kati ya kaskazini na kusini ilisababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka mingi. Hatimaye mwaka 2011 wananchi wa kusini walipiga kura ya maoni na kuamua kujitenga, na hivyo Sudani Kusini kuzaliwa kama taifa jipya kabisa barani Afrika. Eritrea ilikuwa koloni la Italia kuanzia mwaka 1890. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, ilichukuliwa na Uingereza kisha kuunganishwa na Ethiopia mwaka 1952 chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa. Baada ya ukoloni wa Italia, Eritrea iliunganishwa na Ethiopia, lakini hali hiyo haikudumu kwa amani. Eritrea ilipigania uhuru wake kwa karibu miongo mitatu, na baada ya mapambano makali mwaka 1993 wananchi wake walipiga kura ya maoni iliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa na kuamua kujitenga kwa Ethiopia. Kabla ya uhuru, Mali na Senegali zote zilikuwa sehemu ya ukoloni wa Ufaransa katika Afrika Magharibi. Mwaka 1960 mataifa ya Mali na Senegal yalijaribu kuungana na kuunda Federation of Mali, lakini muungano huo ulidumu kwa miezi michache tu. Kutokukubaliana kwa viongozi na tofauti za kiutawala kulisababisha Senegali kujiondoa na mataifa hayo mawili kuendelea kila moja kivyake. Gambia ilikuwa koloni la Uingereza ili hali Senegali ilitawaliwa na Ufaransa. Historia ya Afrika Magharibi pia inabeba mfano wa Senegambia Confederation iliyoundwa mwaka 1982. Lengo lilikuwa kuimarisha ulinzi na ushirikiano wa kisiasa kati ya Senegali na Gambia. Hata hivyo, muungano huo ulivunjika mwaka 1989 kutokana na hofu Gambia kumezwa na Senegal pamoja na utofauti wa kiuongozi. Somaliland ya Kaskazini, British Somaliland, ilikuwa chini ya Uingereza na Somalia ya Kusini, Italian Somaliland, ilikuwa chini ya Italia. Somalia ilizaliwa mwaka 1960 baada ya kuunganishwa na Somalia ya Italia na Somaliland ya Uingereza. Lakini baada ya kuporomoka kwa utawala wa Rais Siad Barre mwaka 1991, eneo la kaskazini Somaliland lilijitangazia uhuru, ingawa hadi leo halijatambuliwa rasmi kimataifa. Somaliland linaendelea kujitawala kama taifa huru. Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.